Na hii ibada ya haji, ndugu yangu, tupate kujua ndo miongoni mwa ibada tatu ambaye Muislamu anapoyatekeleza katika maisha yake anarudi kama alivyozaliwa, mweupe kabisa, hana hata doa moja ya madhambi. Mtume ametaja matendo matatu katika hadithi moja na moja nyingine ya nne akataja katika hadithi nyingine. Hizi tatu amezitaja katika Sahih Muslim. Kuna bwana mmoja kabla ya kusilimu kwake akiitwa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As huyu kabla ya kusilimu alikuwa ni adui mkubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiipiga Uislamu vita na akiwapiga Waislamu vita, akiwafanyia kila aina ya khiana. Amr ibn al-As amesababisha Waislamu wangapi leo wameuawa katika masahaba, wangapi wamefanyiwa khiana, wangapi wamedhulumiwa katika mikono ya Amr ibn al-As. Hata masahaba walipohamia Ethiopia, walipokwenda Habash, Makuraish walimtuma huyu Amr ibn al-As aende kwa rafiki yake mfalme Najashi akatie fitina huko, ili Waislamu wauawe ama watiwe ndani.